Askofu Mkuu Novatus Rugambwa, Mtanzania aliyewahi kuhudumu kama balozi wa Baba Mtakatifu katika nchi mbalimbali duniani, amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu huko Roma, Italia. Taarifa iliyotolewa na askofu wa Jimbo Katoliki Bukoba, Jovitus Mwijage, kwenda kwa maaskofu, mapadri, watawa na waamini inasema Askofu Mkuu Rugambwa amefariki dunia usiku wa Septemba 16, 2025 akiwa Roma. Askofu huyo alizaliwa Oktoba 8 mwaka 1957 mkoani Kagera na kuwekwa wakfu katika daraja takatifu ya upadri Julai 6, 1986 na Askofu Nestorius Timanya wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Baada ya miaka kadhaa, huduma ya Machi 18, 2010 aliwekwa wakfu katika daraja takatifu la uaskofu na Kardinali Tarcisio Pietro Evasio Bertone, alikuwa katibu mkuu wa Vatican. Katika safari yake ya utumishi, Askofu Rugambwa aliwahi kuteuliwa kama balozi wa Baba Mtakatifu katika nchi mbalimbali ikiwemo Angola, Honduras, visiwa vya Fiji, ambapo alitambulika kwa mchango wake katika kuimarisha uhusiano na Vatican na mataifa hayo. Wasifu wa Askofu Rugambwa. Askofu Novatus Rugambwa alizaliwa mwaka 1957 katika Jimbo Katoliki la Bukoba nchini Tanzania. Kwa mujibu wa mtandao wa Vatican, baada ya masomo na mijundo ya kikasisi akapewa daraja takatifu la upadri mikononi mwa hayati Askofu Novatus Timanya Julai 6 mwaka 1986. Akajiunga na utume wa kidiplomasia mjini Vatican Julai mosi 1991 baada ya kufanya kazi mbalimbali katika balozi za Vatican. Juni 28, 2007 Papa Benedikto wa 16 alimteua kuwa katibu mkuu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Shule ya Kiuchungaji kwa ajili ya wakimbizi na watu wasiokuwa na makazi maalum. Februari 6, 2010 Papa Benedikto wa 16 alimteua kuwa askofu mkuu na balozi wa Vatican nchini Angola, Sao Tome na Principe na kuwekwa wakfu kuwa askofu mkuu, na Kardinali Tarcisio Bertone alikuwa katibu mkuu wa Vatican kwa wakati huo. Machi 14, 2010 aliteuliwa na balozi wa Vatican nchini Honduras. Machi 29, 2019 Papa Francisco alimteua kuwa balozi wa Vatican nchini New Zealand na mwakilishi wa kitume kwenye visiwa vya bahari ya Pacific. Machi 30, 2021 Papa Francisco alimuongeza majukumu na kumteua kuwa balozi mpya wa Vatican kwenye Jamhuri ya Micronesia iliyoko magharibi mwa bahari ya Pacific. Wakati huo huo aliendelea kuwa balozi wa Vatican kwenye visiwa vya Marshall, Kiribati, Nauru, Tonga, pia balozi wa Vatican nchini New Zealand, Fiji, Palau, mwakilishi wa kitume kwenye bahari ya Pacific.
Ni mwema na ni